Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bila shaka moja kati ya jambo kubwa ambalo wanamichezo kwa hivi sasa wanalizungumza ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ambapo kwa Tanzania inawakilishwa na vilabu viwili ambavyo ni Simba pamoja na Yanga. Na mchezo wa kwanza Yanga wao wakicheza wakiwa ugenini, wakicheza dhidi ya CR Belouizdad, wakati Simba wao wakiwa nyumbani wakicheza dhidi ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Tayari vilabu vyote viwili vimeweza kuzindua jezi zao tatu kila mmoja, ambapo zikiwa zile za nyumbani bila kusahau jezi za ugenini pamoja na zile jezi ambazo wanasema ni third kit, yani jezi ya tatu. Na sasa hivi kwa mashabiki wa klabu ya Simba bila shaka masikio yao ni kusikia lakini pia na kutazama uongozi watakuwa wamefanya jambo gani kuelekea michuano hiyo ya kimataifa, kwa sababu tunafahamu kwa hivi sasa klabu ya Simba ipo chini ya kocha Daniel Cadena. Taarifa tulio ndani kabisa kutoka katika viunga vya Msimbazi ni kuhusiana na kocha Mtunisia ambaye anatajwa kuweza kukamilisha kila kitu na klabu ya Simba, na taarifa hizo ambazo zimepenyezwa ni kutoka ndani ya Simba wenyewe kwamba viongozi wamemgeukia moja kati ya kocha mkubwa zaidi kutoka nchini Tunisia ambaye inaelezwa kama mambo yataweza kwenda sawa, basi kocha huyu atatangazwa kuiongoza timu hiyo. Na hii ni baada ya klabu ya Simba kuweza kumtimua kocha Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Moja kati ya chanzo hicho ni nukuu kile ambacho imekisema, na hii ni taarifa ambayo waliweza kuizungumza kwenye kikao chao cha klabu ya Simba. Anasema ni moja ya makocha ambao wanapewa nafasi kubwa sana ya kupewa timu, ingawa mchakato umekuwa mgumu kwa sababu kila ambaye analetwa mezani kwetu amekuwa na mahitaji makubwa ambayo sisi viongozi tunashindwa kukubaliana nayo. Hatua ya kutua kwa kocha huyo inajiri baada ya makocha ambao walipendekezwa mwanzoni kuonekana ngumu kuwapata kutokana na kuhitaji maslahi makubwa ya kuwalipa, jambo ambalo limewafanya mabosi pamoja na viongozi wengine kuweza kuangalia njia nyingine ya kuweza kutatua changamoto hiyo ambayo wako nayo makocha hao. Lakini miongoni mwa makocha ambao walikuwa wanapewa nafasi kubwa ni Abdelhak Benchikha ambaye aliweza kuachana na USM Alger kutoka pale Algeria kufuatia kuipa ubingwa wa kombe la shirikisho msimu uliopita baada ya kuifunga Yanga, lakini pia akiweza kuchukua Super Cup kwa kuifunga Al Ahly. Wengine ni Nasreddine Nabi ambaye anaifundisha FAR Rabat ya Morocco pamoja na Steven Vandenbroeck ambaye pia aliwahi kuifundisha klabu ya Simba, ingawa licha ya kutokuwa na kibarua chochote kwa sasa baada ya kuachana na CR Belouizdad, ila imeonekana ngumu kuweza kurejea katika klabu ya Simba. Moja kati ya kocha ambaye anatajwa ni Radhi Ben Abdelmajid Jaid ambaye huyu ni kocha aliyezaliwa Agosti 30 ya mwaka 1975 na huyu ni nyota wa zamani wa Tunisia ambayo kwa wakati wake alikuwa akicheza kama beki wakati akianzia katika soka la vijana akiwa na Stade Gabesien na Esperance zote za Tunisia, ambapo huko ni kati ya mwaka 88 mpaka 93 kabla ya kuichezea Esperance ya wakubwa kati ya mwaka 93 mpaka 2004, na aliweza kutua Bolton Wanderers pamoja, lakini pia usisahau Birmingham City pamoja na Southampton ambazo hizi ziliwahi kutamba ligi kuu ya Uingereza. Kisha akaona sasa ageukie kukocha na kuanza 2013 ambapo aliweza kufundisha timu za vijana za Southampton za chini ya miaka 21, 23 kati ya mwaka 2014 na 2017. Na kocha huyu ambaye ana leseni ya UEFA Pro anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3 na amewahi pia kuwa kocha mkuu wa Hartford Athletic ambayo inashiriki ligi ya Marekani, huku akiwa pia kocha msaidizi wa timu ya Cercle Brugge ya Ubelgiji kabla ya kuweza kutoa Esperance ya Tunisia ambao aliweza kuachana nao mwaka jana akitoka kuwapa taji la Super Cup kwa kuifunga CS Sfaxien.
Enzi za uchezaji, Jaidi aliweza kubeba mataji 18 tofauti tofauti yakiwemo ya ligi kuu ya Tunisia, lakini pia na ile ya michuano ya CAF akiwa na klabu tofauti tofauti zikiwemo zile ambazo aliwahi kutamba ligi kuu ya Uingereza zikiwemo Bolton Wanderers, Birmingham City pamoja na Southampton ambazo aliweza kuzichezea hadi aliwahi kuichezea mpaka mwaka 2012 na kabla ya kugeukia ukocha ambapo ametoa taji moja tu la Super Cup akiwa na Esperance. Huo ni wasifu wake, na jina kamili la kocha ambaye anatajwa ni Radhi Ben Abdelmajid Jaid ambaye ni mzaliwa wa Agosti 30 mwaka 1975. Na ikumbuke tu kwamba meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally aliweza kuzungumzia kwamba bila shaka moja kati ya jambo kubwa ambalo watu wengi wanalisubiria kwa hamu ni kuona kocha gani anapewa nafasi, kwa sababu pia wapo makocha wengi ambao wameweza kutuma maombi ya kupewa nafasi, ingawa viongozi wao wanaendelea kushughulikia na muda wowote wataweka wazi jambo hili likiwa limekamilika. Wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini unadhani yupi anafaa, lakini pia unatamani awe kocha wa aina gani ambaye anaweza kukinoa kikosi cha klabu ya Simba.